Yeah.
Anaitwa Game Boy. Msanii mkali sana. So very soon tutaona ngoma yake amesha shoot nini, yani ni unyama.
Na ndio itakuwa ngoma yake ya kwanza kwenye muziki anaofanya.
No, ni ngoma ya pili, but unajua hakupata connection kubwa kwenye ngoma yake ya kwanza kama ambavyo itakuwa kwenye hii ngoma yake ya pili, so itakuwa kitu kikubwa sana.
Sasa unatumiaje ukaribu wako na Salmin Swaggz kuweza kuona kwamba muziki wako unaweza kwenda sehemu fulani?
Ukaribu ni uaminifu bro. Kama mtu unaweza kuwa karibu naye hivi na maana ananiamini na mimi namuamini, kwa hiyo uaminifu ndio utatuweka karibu. Mizingano ikitokea hatuwezi kuaminiana. Kwa hiyo kila kitu ni uaminifu bro, si ndio?
Mipango ya hii project ya pili imekaa vipi? Kwa sababu tunaona ya kwanza haikwenda vizuri kutokana na haikukaa kwenye misingi mizuri. Umejipangaje?
Ndo nipo kwenye mipango, kwa hiyo bado naendelea kujipanga ili niweze kuiachia kitu bora zaidi.
Zungumza kidogo kuhusiana na muziki wa Usi na wewe kuwepo hapa pia leo kwenye shughuli yao. Ni mabrother ambao unafuatilia kwa kipindi gani na unawish pia kufanya nao kazi kwa pamoja na nini?
Mimi nimetokea Chuga bro. Kwa hiyo weusi wale ni mabraza. Ya, na lazima niwe hapa. Nisingekuwa hapa wenyewe hata wasingesikia fresh, unajua? Ya. Bado. Ya, bado.
Salmin Swaggz mzee bro, yuko very humble na ameonyesha
Sana. Sana, ni msanii ambaye kwanza mimi namkubali sana of course, yeah. Na naamini mwaka huu 2021 atafanya vitu vikubwa sana, wonders.
sawa. Umekuwa kwenye mazungumzo mengi sana kipindi cha hivi karibuni kutokana na ngoma ambayo umeachia day one, lakini pia ambayo inaendelea kwenye maisha ya kundi lenu. Zungumza kidogo wale ambao wamekuwa wakipata wasiwasi kwamba mbona kama kundi la watu wawili afu kuna mtu mmoja kama umemtenga hivi afu maisha hayaeleweki na kuna stories nyingi sana, issue za ndele na mambo mengine mengi.
Unajua hakuna kitu kibaya au kizuri kama kuwa kwenye mainstream. Ukishakuwa kwenye mainstream unakuwa na connection na watu wengi, unajuana na watu wengi, unakutana na watu wengi. Sawa. Mimi na Young Lunya tunafanya sana kazi kiukweli, na kila kitu ambacho nakiona kutuona tu kokote, yani maana yake ni connections ambazo sisi tumezipambania kufika pale. Tumekuwa tumepokea malalamiko sana kwamba Conboi hatumpati na vitu kama hivyo. Sasa sisi wenyewe hatumpati kwenye project zetu. You see? Kwa hiyo at the end of the day naona kila kitu kiko cool kwa sababu mimi binafsi sina ugomvi na Conboi. Na nasikia maneno maneno tu huko kwamba labda kuna maneno kutakuwa kuna ugomvi kati ya Conboi na Lunya and all that. Na ni vitu ambavyo unajua tumekuwa tunaviongelea kila siku kiukweli. Mpaka sasa nimechoka kuongelea mambo ya Conboi. Nimechoka kiukweli. Yaani nimechoka. I'm really tired. And kila kitu ambacho naona kinaendelea sasa hivi kinaendelea kwa sababu Conboi ameamua kuji isolate mwenyewe na kufanya mambo yake, na kama mimi namba yangu anayo, hajanitafuta, hanitafuti. So naona like okay, ni maisha ambayo yeye amechagua. Kwa hiyo mtu akichagua kukaa mbali na wewe, usilazimishe. Ishi maisha yako.
Kama mafiga yalikuwa ni matatu na tunaamini likiondoka figa moja basi kama kuna vitu vinacheza hivi, mna mpango wa kuongeza mtu kwenye nafasi ambayo Conboi alikuwepo basi, kwa sababu sinaonekana hayupo na nafasi ya kurudi haipo.
Unaamini kwamba katika mafiga matatu kwa vile moja litaondoka basi moto hautawaka? Eh?
Naamini OMG wote mna vipaji.
Hapana, because ngoja nikwambie, sisi tunafanya mziki, nikisema tu hichi kitu, sisi tunafanya mziki lakini watu wengi hawajui what we are up to. Watu wanahisi labda sisi tunafanya tu mziki, tuna release tu ngoma alafu ndio basi. We got plans, we got endorsement deals. Tuko kwenye discussion na malebo makubwa duniani, you see, and things like that. Kwa hiyo if you're not working hard, huwezi kupata chances kama hizo. So I don't believe kama OMG itakufa kwa sababu labda mtu mmoja labda atakuwa yuko kimya au labda unajua mambo yanakuwa hayaeleweki and all that. Naamini kwamba tunaweza tukafanya vitu vikubwa zaidi, lakini sasa hivi Lunya ana promote album, I mean ana promote kazi zake as solo na ana project kubwa sana na inataka kuja, you see. Na mimi pia na kazi zangu nazifanya sasa hivi. Kwa hiyo very soon ataanza kuona ngoma ambazo tutakuwa tumefanya as OMG kama kawaida, either with or without Conboi. It doesn't matter kwa sababu sisi wawili tupo na tunafanya kazi, we good.
Unajua days ni kutoa huko kwa sababu upendi kuzungumza sana. Unajua days before Christmas ilikuwa ni jambo sana. Na nimekuwa fan mkubwa sana wa ambacho ulikifanya kule kwa kiasi kikubwa sana pia. Ulituambia kuna videos zinakuja lakini huu ni muda mrefu umepita mzee.
Yeah.
Miezi na miezi mpaka leo.
Unajua mimi nilipata matatizo kidogo kwa sababu sikupata investor ambaye anaweza akaweka hela kwenye muziki wangu na vitu kama hivyo. Lakini Days Before Christmas ni album ambayo niliitoa kwa sababu watu wengi walikuwa wanatamani kusikia muziki wangu, but walikuwa hawapati nafasi ya kusikiliza muziki kwa sababu wakinisearch wanaona niko OMG na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ikabidi niachie solo album kwanza ambayo ime attract vitu vingi sana, watu wengi, connections nyingi sana. And kiukweli albamu yangu inayofuata kwanza itakuwa albamu kubwa sana kwa sababu itakuwa chini ya platform moja kubwa sana ya mziki duniani.
Ya muziki duniani.
So unajua mimi sipendi kuongea sana kwa sababu mwaka jana nimekuwa kimya, watu wakasema mbona uko kimya? Mwaka huu nimeanza mwezi wa kwanza nimetoa, I mean nimesikika kwenye Instruction ngoma ya Paul Maker. Mwezi wa pili nimetoa Day One. You never know nitafanya kitu gani mwezi wa tatu na mwezi wa nne na mwezi wa tano, kwa sababu mwaka huu nimeplania vitu vingi sana na Mungu akinijalia kiukweli nitafanya vitu vikubwa sana mwaka huu ya.
Day One movie fulani hivi ilimsumbua sana director. Mwanzo mwisho.
Actually director wangu mimi ninavyofanya naye kazi ni kwamba ana edit kwanza, akimaliza ananitafuta, yo njoo sasa tu edit hizo finals zako. You see? Yeah, kwa sababu mimi nina vitu vyangu, kwa sababu nina jicho la graphic designing and all that. Kwa hiyo mimi pia huwa naangalia vitu vyangu naona okay, hii tuweke hii. Kwa mfano yale ma credit mwishoni yani na kila kitu ni mimi nimejaribu kusema kwamba tuweke hivi vitu kwa sababu kuna watu wengi wametusupport mule, day ones wangu wengi ambao hata kuona tu jina kesho na kesho kutwa hata baada ya miaka 10 wanaweza kusema nilishiriki kwenye video ya Salmin and this is the proof, you see. Kwa hiyo I think watu wanafanya hivyo vitu.
Zungumza kwa ujumla kuhusiana na game ya rap sasa hivi Tanzania. Tunaelekea kule ambapo tulikuwa tunapasema.
Asante sana. Asante sana. Nimependa sana hilo swali kwa sababu ni kitu ambacho nimekuwa natamani sana kuulizwa muda mrefu sana. Game ya rap sasa hivi, as you know, OMG is the top of the game. Sawa, kwenye new generation. Sawa. Sawa, kuna wengine wanafanya vizuri and all that. Lakini mwaka huu OMG tunataka to shape game in a way ambayo tunaweza tukasaidia vipaji vidogo kutoka, kwa sababu kwa miaka yote ambayo ilikuwa inaendelea hapa nyuma watu walikuwa hawapewi support hiyo ambayo inatakiwa. Kwa hiyo mimi naamini mwaka huu tunaweza tukafanya kitu kikubwa sana. Yeah. Mimi nafikiri tukikutana December stories zitakuwa tofauti sana.
Najua kwa sababu kuna baadhi ya makampuni, baadhi ya watu pia binafsi walishawahi kukufuata na kutaka kufanya na wewe kazi. Sijui pia ile iliishia wapi.
Watu binafsi wengi nilikataa kwa sababu unajua mikataba yao haiko standard na mziki wa sasa hivi na vitu ambavyo mimi navitaka. And mimi ni mtu ambaye anajielewa. Kwa hiyo huwezi, yani whatever happens katika my business, kwa sababu itagusisha my life moja kwa moja, siwezi ku risk like 10 years or 8 years, sawa, of my career kusaini mkataba ambao mimi nakuwa najutia, lakini nafanya tu kazi. It doesn't work like that.
Kumbe kusoma kwa msanii kuna faida nyingi.
Bro, this is my sawa. Kwa hiyo I have to be fully understanding of what I'm doing like 100%. Kwa hiyo mimi ni mmoja kati ya wasanii ambao nimekuwa nikifanya research muda mrefu sana kwenye kazi yangu, and nafikiri mwaka huu ni mwaka wa kuonyesha watu kwamba this is what I'm gonna do. And yeah, I'm gonna do it. I'm gonna do it.
Weusi umesikiza ngoma gani na ipi ni favorite kwako?
Yeah, Weusi kwanza is my favorite album so far kwa mwaka huu. Is my favorite album. Ukitoa album yangu. Yeah, Weusi ni album kali sana, na of course album yote ni kali, hamna ngoma, hamna kazi mbovu. Lakini mimi nimeenjoy sana kusikiliza Machete, Manje, wanapenda kutuona kwa kiza, you see? Manje, kuna Tulemonde. Tulemonde actually nimebahatika, mimi ni mmoja kati ya wasanii wachache ambao nimebahatika kuiona video ya Tulemonde. Ni video kali sana, kwa hiyo mimi naamini mwaka huu game ya hip hop inaenda kuchange. Ukiangalia Weusi wanachofanya, ukiangalia OMG tunachofanya, it's going to be something different, man.
Nimezungumza sana, ni kuache uendelee kuenjoy muziki mzuri kutoka hapa na nashukuru kwa time yako. Nitakutafuta pia.
I didn't drink.
Poa.